Tetea rais wangu, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na kila sehemu nakokwenda, hata kwenye vilio namsemea, na kila sehemu namsemea. Watanzania tuendelee kumuunga Samia Suluhu Hassan mkono. Watanzania tuendelee kumwombea Mungu. Pia nampongeza makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kuamua kufanya ziara na kuangalia uhai wa chama. Mungu ambariki sana. Lakini nampongeza kwa sababu juzi nimesikia amekemea sana mambo ya ukabila, amesemea mambo ya udini. Ukabila ujengi, ukabila unabomoa. Na wale watu bado ambao wanakaa kuangalia mambo ya ukabila na wapa pole, kwa sababu Tanzania ukabila uliisha. Tanzania tuko ndugu moja, Tanzania tuko wamoja. Nampongeza makamu wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Comrade Kinana kwa kukemea mambo kama haya ambayo wengine walikuwa wanawaza kwamba wanaweza kuleta ukabila. Mungu wa mbinguni ambariki. Lakini ndugu zangu nyingine ambao nataka niwaambie waandishi wa habari ambao leo mmekuja hapa kwa wingi, nimesikia, nimeona mitandao kuhusu tozo, tozo, watu wanang'ang'ana tozo, tozo. Lakini wanaosema hii tozo zaidi ni wale wapinzani, mpaka wanatoa kejeli mbaya, wanatoa maneno siyofaa. Ndugu zangu, ngoja niwaambie, nchi hizo zilizoendelea, hizi tozo ndio zimejenga hizo nchi zilizoendelea. Ukienda Marekani, ukienda Uingereza, ukienda hata Hispania, ukienda hata China, uende nchi zilizoendelea na nchi ambazo zinaendelea, ni tozo. Inapoingia kwa mara ya kwanza inapingwa sana. Na inapoingia kwa mara ya kwanza watu wanaona ni kitu geni kwao, lakini kwa nchi zilizoendelea wala sio geni kwao. Ni kitu ambao walishazoea. Kwa sababu mtu akinunua sukari lazima tozo itakuwepo kidogo. Mtu anayenunua sabuni, wote, hata wananchi wa kawaida, hata ukimtumia mamako pesa lazima makato yanakuja kidogo. Haya vitu vinavyokatwa vinakwenda wapi? Hivi vitu vinatengeneza maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Waliona hii tozo kwamba kwenda kunyang'anya mtu kuku, kwenda kunyang'anya mtu ng'ombe zake, kwenda kunyang'anya mtu mbuzi zake, kwenda kunyang'anya mtu kondoo, kwenda kuchukua shati la mtu, kwenda kuchukua mashamba ya mtu. Waliona kwamba afadhali hii tozo iwekwe kwenye hizi vitu vya kununua kuliko kunyang'anya watu ng'ombe, kuliko kunyang'anya watu mbuzi, kwa sababu wangekuwa wanakimbizana watu vitu huko. Lakini tozo inatufanyia nini sisi wa Tanzania? Ya kwanza, tozo inatuletea maendeleo. Ya kwanza, inatujengea shule. Shule zilizojengwa na tozo ni nyingi sana, na wanafunzi wanasoma, watu mnaona. Hii tozo ambayo tunaisema leo imefanya kazi gani tena? Tozo imetujengea zahanati, tozo imetujengea vituo vya afya, tozo inatujengea mabarabara, TARURA wanafanya kazi, tozo inatusomesha wanafunzi. Lakini hii tozo inaweka mpaka lami kwenye barabara zile za miji, barabara za vijijini. Kwa hiyo wengine wanapiga kelele sana. Lakini sasa wapinzani wanaongea lugha mpaka wanakashifu viongozi. Hapana. Nchi zilizoendelea huko tozo hii ilikuwepo kuanzia zamani. Lakini kwa watu ambao wanataka maendeleo lazima wanafahamishwa polepole. Sasa wamekuwa hata naona wanamshambulia hata waziri wa fedha, wanamtukana, wanamfanya vibaya. Hapana. Kwenye nchi zetu za huko zilizoendelea za Ulaya, huko nchi za Asia, huko nchi kama hata Nigeria, huko hizi nchi kubwa kubwa za Afrika, za Afrika Kusini huko, tozo ipo siku zote. Na hii tozo inapoleta maendeleo, sisi wa Tanzania tunapumua, watoto wetu wanasoma. Ngoja tuseme tu kweli. Madarasa mangapi yamejengwa kwa tozo Tanzania nzima? Mengi sana, ambao watoto sasa wanasoma. Yale madarasa yanaitwa shirikizi zile, ni matozo yamejenga madarasa mangapi? Barabara ambazo sasa tunapita, hata kama ni ya vumbi, hata kama ni barabara ya changarawe, tozo imetengeneza barabara ngapi? Nyingi sana. Haya, tuendelee. Hata hizi zahanati ambazo sasa inatengenezwa hizi zimejengwa, ni tozo ndio inajenga. Haya, vituo vya afya tozo imejenga ngapi? Kwa hiyo tunapoongea tusichoche wananchi kuhusu tozo. Tuongee kwamba tunataka maendeleo nchi yetu ya Tanzania. Lakini wengine sasa naona wanaongea kwa kuchochea, kwa kutaka kwao wao waonekane, kwa sababu wengine wameweka siasa humu ndani. Tusiweke siasa kwenye mambo ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Tukiweka siasa, Tanzania itaendelea. Tukiweka siasa, tuendelee kumuunga rais wetu mkono Samia Suluhu Hassan. Anataka tuletee maendeleo. Yeye amebuni hiyo ya tozo ambayo ni nzuri zaidi kuliko watu walivyokuwa wanashikiliwa hapa shati hapa. Watu wanashikiliwa hivi, watu wanashikiliwa na huku. Haya walikuwa huni. Lakini amebuni hiyo ya tozo. Kwa mfano umenunua unakatwa pesa kidogo. Ukituma pesa kwa mtu, mimi nimemtumia wenyewe waandishi wa habari, inakatwa kidogo.
Nimetumia babangu inakatwa kidogo, nimetumia mama inakatwa kidogo. Sasa wananchi tunakwenda polepole polepole hivi hivyo mpaka tutazoea. Na tozo imefanya nchi zilizoendelea wana maendeleo sana. Sasa nimeona wapinzani wengine wanaingia wanasema maneno matusi machafu. Hapana, tuendelee kumuunga rais mkono Samia Suluhu Hassan, Watanzania tupate maendeleo. Leo wanafunzi wangapi walikuwa wasomi? Tuseme ukweli, nyinyi waandishi wa habari mnajua ni wanafunzi wangapi walikuwa hawaendi shule, lakini tozo imejenga shule. Kwa sababu wanafunzi walikuwa wanachaguliwa kuingia sekondari, wengine wanaachwa mpaka darasa ziishe, darasa mbili labda tatu. Lakini sasa hivi wote safari wamekwenda shule mpaka darasa zina wanafunzi ndio wanapungua kwenye zile darasa. Lakini hii wananchi hawawezi kuona, wapinzani hawawezi kuona, wanataka kuongea tu kumshambulia waziri wa fedha, wanashambulia serikali. Tuache kushambulia serikali, tuendelee kumuunga rais wetu mkono, tuendelee kukaa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuendelee kumwombea siku zote. Mimi naomba wananchi wasikasirike, wala wananchi wasifuate wale watu ambao wanataka kuleta uchochezi. Wananchi wasitake kuwashabikia wale ambao hawataki Tanzania mema. Hapana, tuendelee kuhakikisha kwamba Tanzania yetu tunakuwa mamoja na Tanzania inasonga mbele kwa rais tulionayo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Zanzibar nayo tuendelee kumuunga mkono kwa sababu hata yeye anaongoza ile nchi, Hussein Mwinyi. Tuendelee kuwaunga marais wetu mkono. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja, Samia Suluhu Hassan. Hussein Mwinyi ni rais wa Zanzibar. Tuendelee kuwaunga mkono wote kwa sababu tozo imekwenda ya Jamhuri ya Muungano Tanzania yote. Kwa hiyo tuendelee kuwaunga mkono wanaotaka kuchochea kwa wananchi mambo mabaya, waache, waache, kwa sababu nimeona waziri wa fedha ameongea sana. Tusichochee wananchi.